Katika taarifa sawia na hiyo ni kwamba mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amewahimiza wakazi wa Mtongwe katika kaunti ndogo ya Likoni kujiandikisha kama wapiga kura ili kuchagua viongozi waadilifu ifikapo Agosti.
Kwa hivyo sasa mimi nawaomba nyote, kila mmoja ahakikishe ya kuwa ameweza kuchukua kadi yake ya kura. Kuanzia tarehe 17 kadi zinaanza tena kuweza kuchukuliwa kwa muda wa mwezi, na ikimalizika itakuwa hakuna dalili ya kuwa tutaweza tena. Vijana, tusiwe ni wenye kuhadaiwa kwa lugha zile ambazo kwamba ni za kutapeli. Njia pekee yake mwafaka, utajua thamani yako pale utakuwa una kura yako. Ili tuseme ya kwa wanamtongwe ni lazima waweze kubembelezwa, kando na ile kubembeleza zaidi, watabembelezwa zaidi na zaidi, lakini hali lazima watu wetu wawe na kura zao. Kesho tuweze kuwaambia wale ambao kwamba walioko, tunataka mwelekeo uende hivi. Kila mmoja hapa, nikiangalia nyuso zilioko hapa, kuna wengine ni vijana. Kwanza msikubali kuhadaiwa, msikubali kuhadaiwa. Kuna wengine wanasema ya kuwa miaka 50 kwa nini fedha haiji bottom up? Na mimi nikauliza katika hiyo miaka 50 kuna wengine walikuwa deputy president kwa miaka 9. Sasa that means ya kuwa wewe unakubali ya kuwa uongozi wako umekuwa namna gani? La kwanza. La pili, wao ni kuingilia Raila Amolo Odinga, hawana ajenda nyingine. Na sisi tunawaambia best economic model ile vijana wetu wanahitaji ni moja peke yake. Tuache watu ambao kwamba ni watapeli, watu ambao kwamba ni wezi wa fedha, watu ambao kwamba akiingiza mkono huu anaingiza bilioni, akifika katika maeneo fulani anatoa mkono huu anatoa milioni 1. Wakenya tumeweza.